Chama cha ODM Dagoretti Kaskazini. ODM ni chama ambacho kiko mstari wa mbele katika siasa za upinzani nchini Kenya, ambacho kinasifika kama chama kikubwa zaidi nchini Kenya, kwa minajili ya kwamba kina wabunge wengi zaidi ya chama kingine chochote, lakini kimehusishwa zaidi na fujo na vita, vurugu. Sasa kinahusishwa hata na vifo vya watu katika mikurupuko ya kisiasa. Inakuwaje kwamba chama hiki ndio mstari wa mbele katika kukosoa serikali iliyoko, utendakazi wake, lakini katika chama inaonekana kwamba ODM imeshindwa kabisa kudhibiti utendakazi wake na wanachama wake?
TJ, TJ, kwanza nataka nirejelee lile wakili amesema, lakini ni muhimu pia tuelewe kwamba wakati wowote ule ambapo kuna umaarufu wa kitu fulani, utapata kwamba marumbano ndio unapata kwamba yako juu, kwa sababu ule maarufu, kila mtu anataka kujihusisha na ule umaarufu, especially sasa kwa chama cha ODM.
Naam.
Ndicho chama pekee vile umesema ambacho ni kiko na idadi ya wabunge wengi na kiko na umaarufu, chama kikubwa katika Central and East Africa. Ndicho chama.
Kwa hivyo tunasema umaarufu kwamba unavutia vurugu ama?
Umaarufu huu unavutia walio wazuri na walio wabaya, hiyo lazima tuelewe.
Naam.
Lakini sasa nataka nirejee yale ambayo wakili amesema, ni ukweli kwamba vyama vyote, lakini nataka nikwambie serikali ambayo imekuwepo imekuwa ikikejeli sana. Wakati tulifanya kwa mfano, sorry, wakati tulifanya uteuzi wa wacha wa moja kwa moja ule wa Kasarani, fujo ikatokea, meza zikaangushwa.
Uteuzi wa moja kwa moja. Ndio. Ndio, Men in Black.
Lakini juzi ndugu zetu hawa wa Jubilee walipokwenda kule Bomas, tuliona meza, wacha kugeuzwa kwa meza, lakini kuvunjwa kwa meza zile. Kwa hivyo ni kwamba ni tabia mbaya tu tulionayo sisi kama Wakenya, sio kwamba ni vyama, lakini ni tabia ambayo lazima ukiona kwamba hata watu wakienda kwa mpira, wacha hii ya Gor Mahia na AFC, hata zile zingine zindogo katika mashule unapata kwamba timu moja ya shule moja ikiwa imeshinda ile ingine lazima itapigwa. Kutoka unajua ni utamaduni wa vita umeanza, sio kwamba ni chama cha ODM, ni utamaduni nchi
Utamaduni wa vita.
Sasa vyama vimeanza kukosoa Wakenya kwamba
yetu ambayo sasa lazima tu, kibinafsi sisi kama viongozi na katika vyama, nataka kusema kwamba ni tabia mbaya tu, kwa sababu hamna vile tutakavyokuza kidemokrasia kama kuna vita katika vyama. Nataka nirudi nyuma.